Ah, Sheikh Maulidi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Naona yake upo.
Naangalia haya mashina yangu wa mikarafu. Nataka njendi watoto tena haya magua wayamalize. Siwajua siku hizi shike shike jamu na mwenyewe yu nyuma.
He, na wakulema wesema jambo haliwa pasina usimamizi na majaliwa.
Ewa. Na ndio tumu hivi twahangaika nayo. Haya.
Lakini Sheikh Maulidi, yake una bahati kweli kweli. Ah, hizi mbegu hizi za muhogo hizi zina muhogo ntamu hizo.
Ah. Mwenzangu huu muhogo tokea ni upande. Mie sijaulapo hata siku moja. Watu waje wakiuiba tu.
Ka jamaa, watu wabeba majukumu mazito. He, basi haya tutakutana huko juu.
Haya sawa.
Meisema kunkwenda bondeni utarudi na muhogo vo. Leo mpunga hawekauka.
Napitikiwa. Na huko bondeni huo muhogo wenyewe waibiwa. Sasa labda nipange mashauri ya kurudi tena.
Sasa hivi usirudi, hata ukirudi jua kitazama. Haya.
Hati nalilia babu yangu Ali Juma, hakuna kongwe la mtu kunituma, kunituma wewe kunituma, itabakia hisani na huruma. Mami ukubali ati dondo mama dondo dondo mama dondo mama. Nesungo hivyo bwana, uangalia tu kama unjishika, maana hichi kipindi cha kaskazi
Na huo uliopaka chani.
katika kuvuta ujaribu jaribu kuja juu kweli, lakini mimi leo tu
Mwizi akikamatwa. Weye siku zote wanisifia kuwa mbegu zangu zina mhogo mtamu. Kumbe weye ndio uje ukiung'oa. Halafu wasema kwamba watu wabeba majukumu mazito eh? Majukumu hayo hayabeba wewe. Sasa hung'oi wao uangalia, mimi nakutuma uje uangalie. Mhogo utapanda shirika. Hii sifa yetu tulio nayo Wapemba usitake haribu. Wapemba si hatuna tabia hizo. Mtu akipanda mhogo we, mwiziwe huenda akamwambia leo ninachachiwa nataka mashina mawili nikachemshe na watoto. Ila hankatali hanyimi ampa. Sasa waje kufanya mambo kama haya. Weza bila mhogo atakani.
muhogo
Sasa mbona wajaiba?
mimi nasema na jangwa, alafu ndio kwambia
Hii tabia si nzuri. Mie nishakukamata leo na kuachia. Huo ushongoa chukua ukapike na watoto. Siku nyingine ukitaka jambo nambia. Na si mie tu, yoyote mwambie. Ah.
naongeza na sina
Wango hata manne.